SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Pia kwenye usiku wa Jux nimekutana na Esma Platnumz. Esma, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari mwanangu, umependeza, makeup imetulia, yani hauboi yani. Instagram hatukutani kabisa na mizungushio kama yote. Nani kakuvalisha
Nimejivalisha mwenyewe.
makeup?
Zura makeup.
Oh. Hivi haujawahi kuanza pale Esma Vitenge utengeneze Esma Makeup Saloon inaitwa eh?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Nice.
Kwa sababu watu wa makeup sasa hivi wamekuwa wengi. So ukisema na wewe uanze kuunini, waachie wengine riski.
Nice. Umekuja leo kwa Jux. Tamani kujua ukaribu wako wewe na yeye.
Mimi na Jux, mimi ni mteja wao. Mimi ni mteja sana wa Jux. So mteja wa nguo za African Boy. Mimi napenda, huwa navaa sana nguo zao zile short dress. Napenda sana kila wakileta mzigo mpya mimi huwaga nachukua. So ni mteja wao mzuri.
Nice. Nzuri sana. Unategemea kukutana na kitu gani? Unategemea kukutana na ladha ya aina gani leo? Tunaangalia albamu yake ya kwanza kwenye muziki.
Ndo naisubiria kwa hamu hapo.
Nice. Back to maisha ya kawaida. Wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara wenye jina. Haujawahi kukutana na matatizo kwa sababu una jina and pengine ukakutana ukaleta product mbaya, au wale washikaji ambao unawatangazia wakakuletea biashara mbaya ikakuletea matatizo?
Sijawahi kwa kweli, kwa sababu siuzi kitu feki. Mimi product zangu nachukua Canada, zingine nachukua USA, zingine nachukua UK. So mteja anapokuja kwangu ninakuwa na confidence, yani ninakuwa najiamini 100% kwamba mteja anachukua kitu changu sio fake.
Nice. Kwani ilikuwaje na wewe ukwenda kwenye harusi ya Harmonize?
Kwa sababu sijaalikwa, mimi mwenyewe nimeona Instagram tu.
Hata haukuwa unajua.
Wallahi tena nilikuwa sijui, nimeona tu Insta kadi nikajua labda uongo. Mwisho wa siku nikaona Instagram mashela manini, ndo nikaja nikajua oh, kumbe ni ndoa kweli. Kuna wakati nikasema labda uongo hivyo.
Imekupa picha gani wewe kutokualikwa? Na wewe ni miongoni mwa familia ya kwanza kabisa ya muziki kwenye muziki wake.
Labda mwenyewe alikuwa anataka I to surprise labda au sijui mimi nashindwa kuelewa.
Au kumpigia simu kumuuliza oya vipi?
Hapana, kama mtu mimi nisingependa kuongelea
Hayo eh. Basi poa, tutamane naye, tuncho tupige story kuhusu wewe. Mbona muongozana na mshikaji hapa kumbe hii iko serious. Musa, zoom out kidogo tuwaone bwana. Kumbe uko serious kwamba upo kwenye mahusiano na Mwamba?
Mwamba.
Au ngoja nikae hapa. Kumbe haya mahusiano yako serious bwana. Maana tunakutana nao kwenye mitandao ya kijamii tunahisi kama utani hivi, kumbe mko serious. Au niongee na husband mwenyewe.
Niambie.
Inakuwaje?
Poa poa.
Mission yaje?
Poa poa kabisa.
Hivi ni vitu tunakutana navyo Instagram mwanangu. Tunahisi labda pengine ni utani. So kumbe it's true upo kwenye mahusiano na Esma Platnumz sasa hivi.
Mahusiano ya aina gani?
Mahusiano ya kimapenzi.
Sisi marafiki.
Mbona umewahi yani kabla mwanangu hata hajaongea?
Hapana, sisi ni marafiki wa karibu. Tumeongeza marafiki. Mbona nikiwa na Juma na huyu rafiki yangu wa karibu sana, tunashauriana vitu vingi sana.
Na Mbosso na Martha walisemaga ni marafiki. Martha anafariki ndio tunasikia mpaka wana mtoto. Jamani haya mambo. Anyway, kwa hiyo urafiki wenu ulianzia wapi?
Hivi tulianza wapi vile?
JM.
Wapi?
Tulikutana kwa JM.
Kwa Jaymon.
Kwa JM International.
Okay.
Yeah.
Na ikawaje mpaka mkawa washikaji mpaka kama hivi ambavyo anasema?
Ilikuwa option, aliniambia kwamba umependeza sana. Nikamwambia asante.
Ananiambia unashona kwa hii suti kwa ajili ya nini? Nikamwambia nimepata mwaliko wa The Great Gatsby 707, ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote na Tanasha. Kweli? Akanambia, nikamwambia kweli. Mungu si Asumani, tukakutana wote red carpet tukapiga picha hivyo. So yeah,
Baada ya kupiga picha zikaenda viral sana mwanangu.
Kwa marafiki.
Zikaja mkawa na marafiki hapo hapo. Hiyo nalielewa sana. Zikaja taarifa kwamba ambazo ni of course zilikuwa sio nzuri sana. Mpenzi wako wa zamani sijui ndio mlikuwa bado kwenye mahusiano, Baby J akaja juu akamjia juu Esma na nini. Tuweke kwanza hivi, ulikuwa kwenye mahusiano at that time na Baby J?
siko tayari kuzungumzia hilo bro.
Anyways, zinakukata taarifa kama hizi kwenye mitandao ya kijamii, especially kama hivyo unavyokuwa haupendi kuzungumzia and zina take over.
Yes.
Zinakukata, yani haupendezwi nazo kwa any means, na una take measure gani unavyokutana nazo?
Comment yote nitakayoitoa iwe positive ama negative itakuwa mbaya mbele ya watu. As long as vimeshaanza kuzungumzwa vitu vibaya ambavyo vingine sio vya kweli, nafikiri chochote nitakachokisema sasa hivi kitakuwa ni kibaya tu mbele ya masikio ya watu.
Nice.
Yeah.
Kubwa kwangu mimi ina make sense sana. So ushikaji wako na Esma mme maintain kwa engo gani? Watu wachukulia kama ni nice couple sana. Watu wanaona bonge moja la couple. Pata mtoto hapa. Afkasti mmoja wa kinyama sana. Haujafikiria fikiria pengine kwanza kumtongoza tongoza dada yetu?
Hapana, Danini bado mdogo, mtoto bado mdogo, hapana bado.
Bado bado. Esma bana, wewe hujafikiria fikiria kuongea na bro wangu hapa kidogo? Unajua Taraji naye amekuwa mkubwa.
Taraj. Rafiki yangu.
Si ndio? Hata mahusiano ya kimapenzi yanaanza kama rafiki.
Basi yaache tuwe marafiki. Tukiwa wapenzi baadaye inshallah, labda Mungu atakuwa amependa. Lakini sasa hivi mimi na yeye mtu na rafiki yake.
Unakuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki kitu. Haujawaza kuutumia huu maarufu unaopata kwa sasa hivi kwenye positive way, labda kuweka kwenye biashara zaidi, kutengeneza biashara yako au kuja na brand yako, kwa sababu sasa hivi watu wako too attention na wewe.
Mimi siuone kama ni maarufu kwa upande wangu kwa sababu sifanyi kitu chochote zaidi ya kuwa niko opposite na Esma, siimbi, si design, sifanyi kitu chochote.
Kwa hiyo kuongelewa kama hivi pia unakuchukia.
Hapana, nitengenezee impact yote kwa sababu since sijaanza kuongelewa mpaka sasa hivi naongelewa, hakuna kitu kimezidi ama kimepungua.
Nice. Nzuri sana. Hivi back to music tena. Mbosso bado ni ambassador wa Esma Vitenge? Mbona hatuoni akitangaza?
Bado yupo. Bado yupo.
Kulikuwa kuna stories juzi kuhusiana na kaka yako kuwa ambassador wa kampuni ya kamari. Kwamba au yule mtoto wa Kiislamu anakuwaje ambassador wa kampuni ya kamari?
Sina la kuongea, umenia.
Tena umekosa kabisa la kusema.
Ya, sina la kusema.
Anyways, juzi tulikuwa tuna taarifa kwamba Tanasha amejifungua. Hatukuwa tuna uhakika kwa sababu hakuna aliyepost. Kuna ukweli kwenye hizi taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa?
Sio kweli. Sio kweli. Ndio maana ukutuona sisi tukiposti.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hata uchungu wa uongo haujaanza.
Bado.
Matarajio ni mpaka mwezi gani?
Bado, bado yupo yupo sana.
Noma. Esma, kupata mtoto mwingine lini?
Bado kwanza nipo nipo kidogo.
Au ndo unatengeneza urafiki kwanza uwe mzuri
Na nani?
na kaka yetu hapa? Eh?
Hamna, mimi huyu rafiki yangu tu.
Si ndio? Kwani mimi nimesemaje Esma? Ndio unatengeneza urafiki uwe mzuri tumpate Taraji mwingine.
Inshallah.
Mama mwingine atakaa sawa. Juzi leo nimeona baba yake Taraji anaposti Instagram. Was it Instagram sijajua.
Lakini anaongea video call na mwanae. Nikakumbuka ulisemaga umjui. Sasa inakuwaje mtu usomjua unampa ongee na video call na mwanao?
Sijaiona. Sijaiona na ndio kwanza unaniambia. Sifuatiliagi vitu ambavyo simfuatiliagi mtu ambaye nilikuwa yuko katika maisha mengine na mimi niko katika maisha mengine. So na pia sipendi kumzungumzia mtu ambaye hayuko katika maisha yangu.
Kwa hiyo simu ambayo anapata mtoto ya kuongea na baba inakuwa ni simu ya nani? Wewe mwenyewe hujui? Ah, noma. Anyways, chochote unatamani kuniambia cha kumalizia?
Jux amekuja, amefika, amependeza.
Aha. Ndio hicho. Oh.
Yeah.
Haina noma. Sasa kwa time yako Esma, kama kuna chochote unatamani kusema, hata tangazo la Esma vitenge, mji jiachie basi mtoto wa kike.
Nawakaribisha wateja wangu. Tuna mizigo mingi mizuri ya Rest Material original, pia tuna product mpya nyingi tumeleta za Marekani, na tuna vitenge vizuri vya 100% vya cotton.
Nice.
Na wewe uje ushone.
Vitenge limeisha. Asante sana kwa time yako bro, asante sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Kuna chochote unatamani kumalizia?
Ah, hapana.
Hamna.
Yeah.
Haina noma. Asante sana kwa time yako. Asante. Mtoto mzuri mzuri. Urafiki mwema.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.